Ulituma neno lake huwaponya,
He sent out his word and healed them.
huwatoa katika maangamizo yao.
He rescues them out of their captivity.
Kazi iliyomleta Yesu duniani,
The work that brought Christ on earth,
kila aliyefungwa aachiliwe,
every person in captivity to be released.
Kila aliyekuwa kwenye mateso, mateso yatoke.
Every person under tribulation to be released from tribulation.
Hii ndio kazi ya Yesu.
This is the work of Christ.
Na ndio maana unaona kuna huu ufunuo.
And that is why there is this revelation.
Zaburi ya 107
Psalm 107, verse number 20,
mstari wa 20 inazungumza kitu cha msingi sana,
talks about a very basic thing,
kwamba lipo neno
that there is a word
ambalo linaweza likakutoa mahali
that can release you from somewhere,
mahali ulipofungwa,
a place of captivity.
Kwa hiyo unaona hili neno
So I see this word,
liko hapa jioni ya leo
it is here this evening
kuhakikisha kila aliyekwama
to ensure that everyone that is stuck,
anaondolewa kwenye mkwamo.
they are released from stagnation.
Na mimi nina furaha jioni ya leo
And I am excited this evening
ya kwamba nitakuwa miongoni mwa hao waliokwama nikitoka,
that I will be amongst them that are being released this evening.
Sijaelewa upande wako, lakini ninachokijua, mkwamo wa aina yoyote
I don't know about you, but what I know, any stagnation, it can be released.
unaweza ukaachiliwa. Kwa hiyo tuliangalia maeneo machache
So we looked at different areas
kwamba mkwamo unapokuja,
that when stagnation appears, first thing,
jambo la kwanza, unashambulia imani,
it attacks your faith.
Unapiga imani.
It attacks your faith.
Ulikuwa na imani juu ya Mungu,
You had faith in God,
lakini mkwamo ulipotokea,
but when stagnation came,
ukapiga ile imani yako,
it hit your faith.
Ghafla kiimani ukachoka.
All of a sudden, Your faith.
Na kitabu cha Waebrania
And in the book of Hebrews, chapter number 11 and verse number 6, the Bible says,
sura ile ya 11 mstari wa 6, Biblia inasema, lakini pasipo imani
but without faith it is impossible To please God.
haiwezekani pendeza Mungu.